Ndugu zangu, mimi mnanifahamu sana. Nimekuja hapa, hii inaweza ikawa ni awamu ya 4 kama sio ya 5. Mheshimiwa mbunge alipita maeneo haya bado ukiwa msingi, sio eh? Nakumbuka eh? Kwa hiyo tumeshirikiana hii nguvu kwa msaada wa mheshimiwa diwani wetu wa kata hii, sawa? Tumeshirikiana mpaka tumeinua hili jengo, sasa tunamalizia nini? Bati. Nkunga oye! Ndugu zangu, niseme mheshimiwa mbunge amenituma tena kwa awamu nyingine tena nije nikabidhi hizi bati. Bati hapa ziko 66 ambazo ni kwa ajili ya kukamilishia hili jengo letu la kituo cha afya, lakini pia kule shuleni wapi Lupale zimeenda bati 60. Sawa. Mtakumbuka tarehe 13 mwezi wa 12 mheshimiwa mbunge alifanya ziara kwenye hii kata, na moja kati ya vitu ambavyo aliviahidi mheshimiwa diwani wenu alituletea ofisini kwa mheshimiwa mbunge kwamba ndani ya hii kata kuna changamoto ya miundombinu ya shule, sawa. Swanswago kule vyumba vitatu, sawa, lakini pia pale Lupale ilikuwa vyumba vingapi? Vitatu. Na mheshimiwa mbunge tulifanyia kikao, mkutano wake pale, mtakumbuka aliahidi, sawa. Tukaendelea kukumbushana alichokifanya mheshimiwa mbunge kutokana na changamoto kama mlivyokuwa mmeieleza mara ya kwanza, sawa, kwamba kule Sanswago kule wanapata shida sana, watoto wanatembea umbali mkubwa sana, na Mwantona ni mdau wa maendeleo, mdau wa elimu, sio jamani? Mnafahamu kile kitu kilimfanya kuwa na mzigo mkubwa, alipata uchungu kama mdau wa elimu, lakini pia kama mzazi akaamua kutoa bati 164 ziende zikamalizie vyumba vyote vya madarasa wapi? Sansago. Sawa. Wakati huo anaendelea kujipanga kwa ajili ya kituo cha afya na wapi? Na Lupale. Sawa. Kwa hiyo leo hii ni zamu ya wapi? Ya Nkunga kituo cha afya na Lupale shule ya msingi. Niwaahidi, Mwantona anasema hakuna jiwe litakalosalia juu ya jiwe, kwa maana kwamba hakuna hata ahadi moja ambayo itasalia kipindi cha Mwantona. Kila alichokisema atakitekeleza kwa 100%, na nyie ni mashuhuda. Kuna kitu alikisema Mwantona hajakitekeleza jamani? Kwa hiyo ndugu zangu, ninawasihi sana sana tuendelee kumpa ushirikiano diwani wetu, viongozi wetu wanaotupia kwa ajili ya kusaidiana nao katika kusimamia maendeleo ndani ya kata yetu. Tuendelee kumpa ushirikiano, tuendelee kumpa ushirikiano mheshimiwa mbunge. Hawa watu wakishikamana kwa pamoja, matokeo yake na matunda yake ndio haya mnayo yaona. Maendeleo ndugu zangu ni vita, sawa? Wanasema hata vikombe kabatini vinagongana, lakini lengo ni nini? Ndio haya tunayoyaona, sawa ndugu zangu. Kwa hiyo hata tunapoendelea na michakato hii, sisi tutatokea 1 2 3 1 2 3, tuangalie tusitoke kwenye malengo, sawa. Maganga hapa akifanya sio kwa ajili yake yeye na familia ya kwake. Mwantona akifanya sio kwa ajili yake yeye na familia yake, ni kwa ajili yetu sisi wote. Kwa haya mengine akitokea yasitutoe kwenye nini? Kwenye malengo yetu. Malengo yetu sisi ni kuwaletea maendeleo wananchi tunao waongoza. Kwa hiyo ndugu zangu, nitaka niwatie moyo katika hili, sawa? Tuendelee kushikamana. Hakuna maendeleo pasipokuwa na umoja. Sawa ndugu zangu, tuendelee kushikamana kwa sababu bado tunayo kazi kubwa. Hili jengo linatakiwa liishe, ni jengo moja, yanatakiwa yaje majengo mengine mawili. Sawa jamani? Kwa hiyo hapa tulipoanza ni mwanzo, ni mwanzo, lakini pia ujumbe wa mheshimiwa mbunge ni kwamba tayari sasa tutakuwa tumeshafunika. Kuna hatua zingine zinafuata. Yeye sasa hizi yuko Dodoma, sawa? Amenituma niwaambie, anaendelea kupigania kutafuta hela zingine ili angalau hiki kituo kikamilike na majengo mengine yaongezeke. Kituo kianze kufanya kazi, lakini na majengo mengine pia yaongezeke ili kupunguza ule umbali ambao akina mama mnaotumia kwenda kupata huduma sehemu nyingine. Mheshimiwa mbunge wenu yuko pamoja nanyi, mbunge wa vitendo, hana mbambamba, hana longolongo, akisema anatenda. Tukianza kuorozesha, nafikiri nikianza kuorozesha ni vitu gani amevifanya kwa Nkunga, nyewe wenyewe ni mashahidi, vitu vingi sana.
Vitu vingi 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 sana, na vingine tulijua kabisa kwamba havitawezekana, lakini tumeviona kwa vitendo namna gani mheshimiwa mbunge anavyofanya. Amenituma niwaambie, na nyie ni mashuhuda, Nkunga ni nyumbani kwake. Mwantona amekita kambi Nkunga. Leo hii mradi mkubwa wa maji, walisema siku ile pale tulikuwa kwa mkutano, Ibililo hatuna maji. Sawa, angalia mradi mkubwa saizi wa maji ndani ya muda mfupi, mradi mkubwa wa maji, kituo cha bilioni 1 na milioni 700.
Bilioni 1.7.
Hela nyingi sana. Hela nyingi sana, bilioni, yani bilioni 1 na milioni 700. Mradi mkubwa umekuja Ibililo. Kituo cha afya kimekamilika. Ile barabara mlisema kipindi kile, mbali na changamoto zake mlisema ni barabara ndogo. Sawa, hilo swala la kurekebisha barabara upana ni swala hii lingine, lakini kuna sehemu zingine hakupitiki. Hizi mvua zilizonyesha hizi, sehemu zingine miundombinu ya barabara imekata, mvua zimenyesha, magari hayapiti, lakini sisi tunapita. Swala la kurekebisha kuongezea ni swala lingine ambalo tutaendelea kufanya nini? Kurekebisha huko tunakoelekea. Kwa hiyo ndugu zangu, nitaka niaseme hayo kwamba tuendelee kumwombea mbunge wetu. Sawa? Mtawasikia sasa tunaelekea hata kwenye michakato mingine ya uchaguzi huko, mtasikia mengi najua. Sawa? Viongozi wanaoongea na kutenda ni wachache sana duniani hapa.
Kweli kabisa.
Tena mtakuja kuwasikia wengine mdomoni ni mafundi sana. Kisha sikia tu mtu mama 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 huyu mbona mdomoni maneno mengi mengi sana. Sawa? Ni moja kati ya dalili za kuwabaini viongozi wajanja wajanja. Sawa? Akiongea kija hapa Mwantona alikuja, mna shida gani kituo cha afya? Sawa, tuko pamoja. Kituo cha afya kinajengwa. Mna shida gani? Maji, mradi umekuja. Mna shida gani? Barabara. Ndani ya muda mfupi. Sawa? Na mambo mengine mengine ambayo mazuri yanakuja. Leo hii tumemaliza kwenye shule zetu za msingi hapa zilizokuwa zinasumbua. But sawa, hela nyingi zaidi ya milioni 8 zimetolewa kwa ajili ya kutekeleza kuwezeka hizo shule zetu. Sawa, kwa haya yaliyobakia ni machache ambayo tukiendelea kushirikiana, tukiendelea kutiana moyo, tukiendelea kuombeana, kuombea viongozi wetu, Nkunga itaendelea kukimbia. Nkunga iliyokuwa nyuma saizi kuna watu watakuja kujifunza kutoka kwenu. Sio jamani? Kuna watu watakuja kujifunza Nkunga, mmefanya fanyaje ndani ya muda mfupi, mbona mambo haya yamekuwa makubwa kwa kiasi hiki? Ni kwa sababu gani? Kwa sababu ya ushirikiano wenu na umoja wenu mlionao na uchu, shauku yenu ya kimaendeleo mlionayo kwenye kata hii. Kwa hiyo niwashukuru sana, na mengine na mengine ambayo hayatekelezwa, sawa, ambayo bado kutekelezwa. Mheshimiwa diwani hapa yupo, sawa, mwambieni atayawasilisha kwa mheshimiwa mbunge, sawa. Panapo majaliwa akishafika na mheshimiwa mbunge akishatoka bungeni atakuja tena, atapita. Kuna siku hapa alipita atatu kuwapa taarifa, mnakumbuka? Viongozi mnakumbuka? Akasema mimi nikashangaa amefika, akasema sasa nataka niangalie katibu nilikokuwa napeleka vifaa, nikaangalie kituo cha afya. Jamani mko wapi? Anapita, akapita hapa akaangalia, okay, ndo simenti kumbe zilifika. Nondo kumbe zilifika. Kwa atapita, najua tu atapita muda wote kuja kwa kumbe bati zilishafika tayari. Nini kinachotakiwa? Nafikiri atakisema tena. Kwa hiyo niwashukuru sana. Asanteni kwa mmoja wenu. Mheshimiwa Diwani, asante kwa mmoja wenu. Nimeona viongozi wangu hapa wa serikali za vijiji wapo, wenye vitu wa vitongoji, wenye vitu wa vijiji. Yupo mtendaji wetu wa kata. Wapo viongozi wangu wa chama, kiongozi na kiongozi wangu mheshimiwa mwenyekiti hapa. Huu ndio ushirikiano tunaoutaka. Huu ndio umoja tunaoutaka. Tukiwa na umoja huu, hivi vitu ni vidogo sana kwetu. Ni vidogo sana. Tutafanya hivi na mambo mengine makubwa zaidi ya haya. Ninawashukuru sana. Asanteni kwa kunisikiliza.